Vipi kusumbuana sumbuana asubuhi?
Za saizi.
Salama, sema shida yako.
Leo ndo ile siku ulioniahidi kwamba utanipatia kile kiasi. Na mimi ndo nataka niende kwa baba nikampatie pesa yake.
Hujakosea, ni kweli tarehe ndo hii. Ila imenikuta sina hela kabisa. Kwa hiyo naomba unipatie siku mbili tatu, nitawapatia hela yenu ya kodi.
Za muda huu.
Nzuri. Sawa, ila jitahidi. Maana yake mimi nitafikisha ujumbe kama ulionipatia. Na vipi kuhusu swala la zamu yako ya umeme?
Kuhusu swala la umeme nitakupatia baadaye.
Aya.
He, we vipi? Mbona unamtazama mtu mpaka ajisikie aibu?
Ah, amna, unajua macho nayo hayana haya. Alafu mimi vile sio vitu vyangu, si unajua. Sasa huo msonyo utaenda ukaulipie ndani.
Mume wangu, naomba nikwambie kitu. Unajua mama atabaki kuwa mama tu. Kwa hiyo naomba jitahidi kumwangalia. Mkisema msikilize mzee Mabewa, hamtaweza kufanikiwa.
Unajua mke wangu, kuna muda najiuliza maswali mengi sana, hasa kuhusu baba yangu.
Ndio mume wangu.
Unajua nilipomuuliza tu ndio chanzo cha ugomvi wangu mimi na ikatokea. Na kutokuelewana kwetu hadi leo hii ndio kulianzia hapo. Lakini mimi nilikuwa nafanya yote hayo kwa ajili ya kumpambania mama akae sawa, na sio kitu kingine mke wangu.
Sawa. Vipi lakini kuhusu ule mtaalamu ulioniambia, ulienda?
Nilienda mke wangu, na ameniambia leo niende saa 9 mchana. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, jitahidi usisahau.
Usijali mke wangu, na asante kwa upande wangu.
Na mimi asante kwa kunisikiliza.
Vipi kuhusu ile swala? Umekamilisha au umeishia nusu?
Ukamilishaji uko pale pale.
Ila uhitaji haraka. Vipi, dawa unatumia vizuri?
Bila shaka. Ndio maana naona maendeleo.
Hii matumizi yake kama ile, ila imeongezeka ukali. Mzee Mabewa.
Naam.
Habari yako?
Salama.
Haya, asante asante.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante. Kubwa lilonileta hapa ni kukupa mrejesho wa yule mpangaji.
Vipi, ameshakupa?
Hata hajanipa. Amesema nimpe muda kidogo.
Sasa itakuwaje na mimi natakiwa nilipe kodi na muda huo je, ni muda gani?
Aliniambia nimpe siku mbili hizi. Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho? Eh? Mimi ninachofikiria tumtoe yule mpangaji, alafu wewe urudi pale nyumbani. Na unajipaje tabu ikiwa nyumba ile ni yako?
Dhumuni lako ni nini? Unataka na mimi nikute matatizo wakati kila kitu unakijua?
Sawa. Lakini mama ataendelea kuwa vile mpaka lini?
Ndio maana napambana kumtafutia dawa.
Katiza hapo kwenye hicho kichochoro kidogo. Ehe, ndio. Nyosha nacho, sawa?
Unajua huku kwenu kunachanganya sana. Yaani kuna vichochoro vingi hatari.
Si unajua ndo najitafuta, nikipata hela nitahamia pazuri tu.
Sijali, utazipata tu.
Vipi Posa? Mbona sasa hivi sikuoni unakuja gengeni kwangu kuja kununua vitu? Eh? Na vipi kuhusu lile jibu langu? Au ndio unitaki?
Hasa unavyofikiria nitakuwa na jibu gani jingine tofauti na hiyo? Kwa akili tu ya kawaida. Kuna mtu anayetafuta malazi kwa lazima?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi naumwa, ni mimi ninaugua, si ndo manake?
Mimi sina maana hiyo. Ila Dona namjua na kazi anayofanya naifahamu vizuri ya kuwa anajiuza. Haya, na wewe ndo mteja wake mashuhuri. Muda wote uko pale.
Sawa, tuachane na hilo. Lakini pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi sana huwa naisikia sauti ya migugumio ya maumivu, na wakati huo nikimwangalia Dona simuoni. Sasa huwa najiuliza maswali mengi na nahofia kumuuliza Dona, anaweza akahisi kama mimi namchunguza maskini ya Mungu.
Hayo mengine mimi nafikiri wewe yakuhusu. Kikubwa, ukija pale nyumbani, fata huduma iliyokupeleka kwa Dona. Na kuhusu mambo mengine ya familia yangu, ya nyumbani kwangu, achana nayo.
Sawa, kilanga koma. Mdomo siongei tena.
Ndio hivyo, fata ya kwako.
Nashukuru sana kwa huduma yako. Nitamani kubaki hadi jioni, sema kuna sehemu nawahi. Ila kwa nimeshapajua nitakuja.
Sawa, ila usije bila kunipa taarifa kwanza.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Haya, poa.
Hodi.
Wifi huyo.
Eh.
Karibu.
Asante zako.
Salama.
Mama nimemkuta.
Yupo hajatoka, kaenda msalani, msubiri.
Sawa.
Vipi za nyumbani?
Ah, hivyo hivyo tu, akuchi kuna kucha. Vipi lakini ile swala umefikia wapi?
Nilipofikia sio pabaya mdogo wangu, na hata hivyo umefanya vizuri sana ulivyokuja. Ikiwezekana sasa twende wote.
Sawa, sio jambo baya, ila kutakuwa na umuhimu wote kumjulisha baba juu ya tunachoenda kukifanya.
Taarifa tungempa ingekuwa hatujalianza. Lakini pia mimi sioni umuhimu wote wa kumpa taarifa yule mzee, ikiwa yeye mwenyewe anashindwa kumpambania mke wake eti kwa sababu zisizokuwa na msingi. Hebu achana nalo hilo jambo.
Kwa hicho anachokisema ni kweli, hata mwenyewe nashangaa. Unajua sasa hivi amenikataza hata kuingia mle chumbani kwa mama.
Eh?
Amenizuia mimi nisiingie chumbani kwa mama.
Cha msingi mdogo wangu, twende tukachukue majibu. Mke wangu mimi natoka mara moja.
Sawa.
Haya wifi, kwa heri.
Wifi na wewe jamani. Hata chakula.
Ah, siku nyingine bwana.
Haraka haraka. Sawa, karibu.
Dona. Dona.
Ah, mzee Mabewa, shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Nzuri tu.
Vipi Posa yupo?
Ametoka.
Vipi maendeleo ya kazi yetu inaendaje?
Ni mazuri kiasi, japo mwanao anasumbua sana kuhusu hela ya kodi.
Sasa cha kufanya mimi nitakupa pesa ya miezi mitatu. Alafu wewe utampatia Posa. Posa na imani hiyo pesa itakuja kwangu mimi. Lakini hakikisha kazi niliyokutuma unaifanya kama nilivyokuagiza.
Ndicho ninachokifanya na hakuna mtu yoyote aliyoniona hata siku moja.
Sawa. Matumizi ya hiyo dawa haina tofauti na ile, ila zidisha umakini.
Sawa, usijali mzee wangu.
Mangu nimepima maji mara moja tu, mtoto kashaja. Alafu nikajifanya kama sielewi vile. Kama ulivyonielekeza. Akaja kunipokea kwa mashamshamu kama yote.
Yaani yule hata kama akijua hana noma, yeye anachoangalia ni pesa mbele. Vipi lakini si ushafumua kizazi?
Ah, mwanangu, mbona nitia dharau kama hizo? Ushawahi kuona wapi mtu ananawa afu bila kula? Ukishamaliza kula ndio utachagua wewe mwenyewe, aidha unawe au uache.
Ah, kwa kauli hizo wewe ushafumua kizazi wewe. Sasa mimi lile ndio chimbo langu. Yaani ukinikosa tu hapa gengeni mimi nipo kule. Mimi nishaachana na wanawake ambao jibu lako nitakupa kesho. Ila angalizo, hakikisha usianze kupiga mechi kabla hujavaa elementi. Vaa elementi ndio drive, kwa sababu mimi nina mashaka nayo.
Wewe mwamba mcheshi kweli. Sasa mimi ngoja nikajimwagie mwanangu.
Jamani, mpaka kujimwagia. Hai. Hiyo kweli umefumua kizazi.
Karibu.
Asante bwana. Tumefika kulingana na maelezo yako, na huyu unayemwona ni mdogo wangu, yaani baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo maelezo yoyote utakayotupatia wewe usio na hofu nayo kabisa.
Sawa. Umefanya vizuri sana kuja naye, kwa sababu binadamu ana mambo mengi. Naweza kukupa wewe dawa ya mgonjwa ukasahau, huyu akakumbuka.
Hilo ni la kweli kabisa mtaalamu.
Mimi huwaga napenda kutibu, na dhumuni letu mgonjwa wetu apone, sawa? Na sitaki kuleta ugombanishi.
Hilo ndo la muhimu na si hilo ndo tunaolihitaji.
Nitakupa dawa moja, utaweka kwenye chakula cha mgonjwa na nyingine Utarusha juu ya paa. Na hakikisha unaweka asubuhi na mchana. Msiweke usiku. Sisi tumeelewana?
Sawa sawa mtaalamu.
Mnaweza kwenda.
Kabla ya kuja kwako nilipitia kwa baba, lakini kuna kitu kama sijakielewa hivi.
Kitu gani? Na kwa nini ukusema pale pale?
Yule mtaalamu nilimkuta kwa mzee Mabewa, tena wanaongea, na baadaye nikaona amempa karatasi ambacho sijajua kwa karatasi ni cha dawa au la, na sifahamu kwamba wana ukaribu gani.
Lakini changamoto ya mzee wako si unaijua? Anaumwa miguu na mikono imekufa ganzi. Kwa hiyo mimi ninachoona cha msingi mdogo wangu tutumie tu dawa. Alafu yule mganga ana wagonjwa wengi sana. Sijui umenielewa?
Hamna tabu, ila kuzungumza vizuri kuliko kusubiri litokee. Na hata wewe ulichokizungumza inawezekana.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Habari yako mkwe?
Salama baba. Shikamoo.
Marhaba. Umeona nimemkuta?
Ametoka ameenda kwenye mihangaiko yake. Karibu ukae.
Hapana, mimi sio mkai. Nimekuja na ujumbe huu. Mwambie mumeo anachokifanya kitamgharimu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie kama kawaida.
Naomba unipe nyanya, kitunguu pamoja na pilipili.
Sawa bosi wangu. Vipi, mbona leo sura yako haijakunjuka? Una tatizo au?
Bado mamangu ananisumbua ndugu yangu. Ndo nampambania naona sielewi.
Sasa kama umeshaenda hospitali alafu bado majibu hayako sawa, kwa nini usitumie kwa waganga wa jadi? Huenda hii inaweza ikasaidia. Au hilo unalichukuliaje ndugu yangu?
Ndo napambania hilo ndugu yangu.
Pambana, maana mama ndio kila kitu, na usimtegemee mganga mmoja tu. Kama unapiga watunguli basi na kitabu piga. Si umeona ile genge langu hili? Mimi hili nimeanza na ubao tu nimeuweka, lakini sasa hivi maendeleo ninayaona, ila shida mimi matumizi yangu ni mabaya ya hela. Cha kukushauri, ukimhitaji huyo mtu wewe niambie, mimi nakupa namba zake.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nitakutafuta. Sasa naomba uniongezee na hizo nyanya chungu.
Unapendaga ngogwe zinaitwa.
Vipi Posa, ushapata mtaalamu nini?
Hivyo hivyo tu bado namshughulikia. Kila ninachoambiwa inabidi nijaribu mpaka nitakapoona unafuu unapatikana hapo.
Ila ni kweli usichoke, mpambanie atakaa sawa tu.
Hakuna kuchoka kwenye jambo la mama. Mbona wao wametulea sisi toka wadogo na hawajatuchoka.
Aya, mimi natoka. Mgeni wangu wote akija, mwambie nipigie simu.
Sawa, usijali.
Unajua mzee aliongea maneno ya vitisho, maana alivyokuja mpaka niliogopa.
Huyu mzee anachokitafuta nini? Si nimempiga marufuku asije nyumbani kwangu hapa? Eh? Na amesema nini?
Kikubwa alichosema, uachane na hicho unachokifanya, maana kitakuletea madhara baadaye.
Yale yale nilokuwa nakwambia. Yule mzee mchawi. Yaani mimi na mdogo wangu tunataka kujua mchawi ni nani, kumbe mchawi yuko humu. Sasa anachokitafuta atakipata.
Ah, usifikie huko. Nyinyi si mmepata dawa? Hebu zitumieni kwanza hizo dawa, muone matokeo yapoje.
Unajua kuna vitu vingine sio vya kuvifumbia macho. Kwa hiyo kuna muda utafika mimi nitachoka ujue. Afu itakuwa sio kweli.
Basi achana na hizo mada mume wangu, hebu tuendelee kula.
Nikashanitibua huyo mzee.
Jamani.
Hivi kweli mtu mkiwa nao alafu ukae naye mbali, iko sawa hiyo? Au atakuwa na mwanamke mwingine? Hapana. Au ni kweli mshirikina?
Wewe ukaenda wapi tena? Au leo kawahi kupika uji asubuhi?
Cha kwanza itakiwi kabisa sisi kuwa na hasira. Ila kinachotakiwa ni kumbana ule binti mpaka aseme kwa nini anafanya matukio yale usiku. Na zile dawa anazoweka pale ni za nini ikiwa yeye sio miongoni mwa familia yetu.
Na hili jambo inatakiwa tuliwahi ili tujue dhamira yake ni nini. Kwa sababu inawezekana sisi tukawa tunatibu afu yeye anatibua. Tatizo likawa kubwa baadaye.
Sawa. Lakini mi kama nina wazo. Kwa nini tusimshirikishe mzee Mabewa? Maana yeye ndo mkewe.
Mdogo wangu, kila siku nakwambia mambo yanayomhusu mama usimshirikishe huyo mtu, mbona kwa unielewi? Eh? Tumeamua kulifanyia kazi sisi, basi tufanye sisi na sio huyo mtu.
Sawa basi usipaniki. Twende. Tusipoteze muda.
Bado hata mzigo nakula. Ah, Dona. Ah, jamani, sasa huyu naye ameenda wapi wakati mimi nimeshazoea? Siendi gengeni bila kupita hapa nipate hala hamsa kamoko. Sio mbaya. Wazungu wanasema mambo kidigitali.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Jamani. Hii ndio siku ya kufanyani au?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Sasa mbona hata kwenye simu nayo hapatikani? Sasa na kidude nilichokifunga hiki mimi naenda kukimalizia wapi? Sasa ndo unaposikia mtu kono kono bao kono bao.
Tafuta alternative nyingine yoyote.
Nataka uniambie ukweli. Zile dawa unazoweka usiku zina maana gani? Na wewe ni nani katika familia yetu? Usiponiambia ukweli, mimi nakuua. Kaa ukijua yule ni mama yangu mzazi na nina uchungu naye.
Ni bora useme ukweli kuliko kitakachoenda kukutokea.
Ukweli ni kwamba haya yote nimeagizwa na mzee Mabewa, yaani namaanisha baba yenu. Na kuhusu zile dawa sijui ni za nini, na yeye ndo analeta pale nyumbani kwenu ili niwe namwekea mama yenu dawa usiku. Lakini na hata zile dawa ambazo mnazitumia ni makapi, na yule mganga ambao mnaenda anamtumia baba yenu.
Dona, una uhakika unachokiongea?
Ndio, kina ukweli, siwadanganyi.
Pokea hiyo simu na usimwambie chochote kuhusu sisi.
Halo mzee Mabewa.
Jana ulifanikiwa kumpa dawa?
Ndio, nilifanikiwa.
Jitahidi leo tuonane, kuna dawa nyingine nataka nikupe.
Sawa.
Mzee Mabewa, ninachokiona huyu mtoto wako wa kiume tumpunguze makali.
Kwa nini?
Atakuja kufukua jambo kabla kazi yetu hatujamaliza.
Unajua kuna jambo langu kubwa nataka kulifanya muda si mrefu, na yeye sio dhumuni letu.
Sawa, ila kuwa naye makini.
Hivi Deka, vipi kuhusu swala la mkwe, wanaendeleaje sasa hivi?
Oh. Hivyo hivyo tu, bado anampambania, ila bado hajakaa sawa, anaendelea na tiba.
Unajua hapa mjini waganga wa kweli ni wachache sana, na mpaka kuja kuwapata unakuwa umetumia gharama nyingi. Kwa nini msingejaribu hata mikoani?
Sio wazo baya, ila nitajaribu kumshauri mume wangu.
Ah, unajua nimepita pale kwenu sijakuta mtu. Sasa sijui unatoka wapi muda huu.
Dhumuni lako lilikuwa kuonana na mimi au ulifuata kitu kingine tofauti na hiko?
Ah, mimi sina dhumuni tofauti. Ila hata kujuliana hali nako ni vibaya jamani, au hata hilo nalo ulitaki? Ah, vibaya hivyo.
Haya, mimi niko salama.
Hebu basi punguza ugumu na wewe. Ila kuna kitu mimi nilimshauri kaka yako. Sasa sijui kama mmelifanyia kazi au ndo mmeliacha linapeapea tu kama wana ile air Boeing ya zamani.
Kuna kingine tofauti na hayo uliyoongea?
Ah, kingine ni kile kile tu. Nafunga mdomo kilanga koma.
Ah, ndugu yangu. No, natumia nguvu kubwa sana kuvuta goma.
Ah, amna, unajua yule mimi alikuwa demu wangu kitambo. Alafu mimi zile sio shida zangu kwa sababu vile ndo vitu vyangu mimi, vibonge vibonge. Alafu unajua mimi unapenda kunidharau wewe.
Siamini katika hilo aise.
Ah, wewe endelea kutokuamini. Lakini hata imani yako wewe ya kwenda kule kufumua kizazi, mimi ndo nilichezesha. Sasa nengeneka nikupige bloku kule, naenda na kubloku kule, unakuwa uendi tena pale kuzagamua. Wewe umekula mzigo kwa sababu yangu, wewe mbuzi nini? Toka hapa.
Cha kufanya nahitaji nikuongeze tena miezi mitatu ili dhumuni la jambo langu litakuwa limetimia.
Sawa, lakini bora ungenipatia kabisa hiyo pesa ili niweze kumalizana na posta.
Hilo halina shida.
Da, asante sana kwa msaada wako mzee, umenisaidia sana.
Haya.
Mbona uliondoka bila kuniaga? Ulienda wapi?
Kuna mtu nilikuwa na ahadi naye kuhusu masuala ya kuniachia kazi. Alafu aliniambia alikuwa ana haraka sana.
Ah, sawa.
Vipi, hujapika chochote?
Ndio naenda kuandaa.
Basi sawa. Ila ukimaliza kazi zako kuna kitu nataka tuongee mke wangu.
Sawa mume wangu.
Dona. Dona.
Vitu vyako vyote vimetimia, si ndio? Basi nifanye mchakato wa hela yangu ya ubebaji mzigo.
Sawa, asante.
Basi poa.
Vipi mwenzetu? Unahama au?
Hapana, siami. Kuna rafiki yangu anaondoka nje ya Dar. Sasa alikuwa anauza hivi vitu kwa bei nafuu, nikaona sio vibaya kuvichukua.
Sasa si ungeniambia? Mimi shida yangu ilikuwa pasi.
Pasi hata kuwepo nayo. Mtu mwenyewe mdangaji dangaji tu. Kwa hiyo alikuwa na kitanda na godoro basi.
Haya, sawa.
Somba somba. Somba somba. Somba somba. Somba somba.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Sisi kataza kuja nyumbani kwangu wewe. Umefuata nini?
Hata ukifanyaje mimi nitaendelea kuwa baba yako, na kilichoniita hapa ni cha muhimu.
Wewe hauna umuhimu wowote na hata maneno yako unayoniambia hana umuhimu wowote.
Unanikosea sana mwanangu. Mimi nimekuja kupata taarifa mama yako kwenye kile chumba hayupo.
Mamangu hayupo, mamangu hayupo.
Soma soma, mwache baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Mimi sijui alipo.
Mwache baba.
Ndio maana nimekuja ili tumtafute wote.
Wewe soma soma. Mwache kwanza, shida nini? Mwache kwanza.
Huyu mzee anataka kutupanda kichwani, anataka kuniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Nini? Mwache baba.
Mzee Mabewa. Mzee Mabewa. Mzee Mabewa. Mzee Mabewa.
Mzee, niambie ukweli.
Subirini basi niambie ukweli.
Somba mwache baba.
Mwache
Somba mwache baba.
Kitu msichokijua wanangu, mimi napambana sana juu yenu nyinyi. Na tofauti kama mnafikiria mwanangu Somba Somba kwamba mimi ni mchawi. Mimi sio mchawi jamani. Mimi nakutengenezeni maisha yenu ya baadaye. Na ukweli ni kwamba
Baba.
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 Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Mzee Mabewa.
Baba.
Mtaalamu baba, mtaalamu baba.
Mzee Mabewa.
Baba. Baba.
Mzee Mabewa.
We baba.
Baba.
Msichokijua, baba yenu alikuwa hana kosa. Alikuwa ni mtetezi mkuu katika familia yenu, na alikuwa anataka familia yenu isiteleke kwa maisha ya baadaye. Na kosa analo mama yenu.
Mtaalamu, mbona nashindwa kuelewa unamaanisha nini? Hebu nifafanulie.
Kiukweli mama yenu alileta tamaa baada ya mzee Mabewa kumuonyesha mashamba manne na ile nyumba unayokaa Posa. Na mama yenu alienda kwa mganga kutengeneza tego la kumuua mzee Mabewa. Sasa kwa bahati mbaya lile tego lilikuwa na masharti. Ilikuwa hatakiwi mzee Mabewa alione na wala kulishika. Kwa hiyo kilichotokea, ile tego likamrudia mama yenu baada ya mzee Mabewa kugundua.
Ina maana mtaalamu, wewe ulishindwa kutafuta namna yoyote ya kulitatua hilo tatizo, na ikiwa ulituambia kwamba baba alikuwa anakuamini sana.
Baba yenu alikuwa msiri sana. Alikuwa anampa dawa yule binti usiku aende kuweka kwa mama yenu, ila sio kwa kumzuru, kwa kumtibu.
Lakini mtaalamu, mbona kulikuwa mna nafuu yoyote anayoipata mama?
Tego alilotengenezewa lilikuwa ni kubwa, kwa hiyo kulitegua kwake inabidi ulipunguze nguvu ndipo litoe. Alichokihofia akiwaambia nyinyi mkishagundua mtamchukia mama yenu, na kosa lenu kubwa kumchukua mama yenu kwa siri na kumpeleka kwa yule mtaalamu. Ndipo alipotumia nguvu kulitoa na madhara haya akamkuta baba yenu.
Maskini babangu. Babangu mimi jamani. Baba, samehe jamani, nisamehe mimi.